Kuhusu entertainment ya Tanzania. Moja kati ya mchongo ambao una trend sasa hivi na una make headline ni ile issue ya zile konki tatu ambazo zinatamkwa kwa uzito sana. Konki, konki, Konki Master. Afu bahati nzuri nini kwa kutana na kaka mkubwa mwenyewe mwenye konki zake Dudu Baya Mamba. Mambo vipi kaka?
Aye mamba, Dudu Baya, oili chafu. Uwezo oili chafu kuichafua nitakuchafua. Konki, konki, Konki Master.
Konki Master, nimeona hapa upo unachora tattoo. Hebu tuambie kidogo ongezeko hili la tattoo kwenye mwili wako labda zina maana gani?
Mimi napenda sana tattoo kuliko cheni, na ndio maana huwezi kuniona navaa cheni au saa na vitu kama hivyo. Tattoo ni fashion na unatakiwa uchore tattoo kwa maana unaweza ukamchora sura babako, ya mamako, ya mpenzi wako, ya mtoto wako na vitu kama hivyo. Ukiangalia kama tattoo kama hii hapo ni msalaba. Nampenda sana Yesu Kristo. Alikuja duniani akafa kwa sababu ya kutuokoa sisi wenye dhambi. Umeshaelewa vizuri? Ukiangalia hizi tattoo unaona hii ni alama ya muziki. Mimi ni mwanamuziki. Hizi alama za muziki. Alafu hizi ni nyota. Ziko 1, 2, 3, 4. Hizi ni nyota kwamba mimi ni star.
Nyota ya muziki.
Hata nikifa leo muziki wangu utaendelea kuwepo kama Tupac au Bob Marley. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo hii nyota ya kwanza ni konki, ya pili konki, ya tatu konki, ya nne ni master. Alafu hapa namalizia God is, alafu nakuja hapa power.
God is power.
Yes, nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Labda ongezeko la tattoo ya leo. Tattoo ya leo ni tattoo ya aina gani?
Tattoo ya leo unavyoona hapa ndio imechorwa sasa hivi. Hii ni dora kwamba mimi natengeneza pesa. Unaelewa vizuri ili niwasaidie na wengine. Alafu hapa juu hapa ndio unaona huku mamba, unaona hapa? Hapa na design Mambas. Mambas ni kampuni yangu mimi. Nina kampuni ya Mambas Entertainment ya kuandaa matamasha. Nina kampuni ya Mambas TV Online inakuja soon. Kwa hiyo nikifungua biashara yoyote lazima nianze na Mambas. Mfano nimefungua hospitali itaitwa Mambas Hospital. Nikifungua shule itaitwa Mambas School. Umeelewa vizuri?
Labda hapo hapo kwenye kufungua kampuni yako sasa, wale wasanii ambao hawapati nafasi ya kufanya show kwenye matamasha fulani hivi, nafasi iko wapi sasa hivi kupata nafasi kwa Mamba, kwa sababu naye ndo sasa ashabutuka hivi anafanya maajabu yake?
Show huwezi kukosa kwa sababu uwanja ni mpana sana. Wanaweza wasanii 10 wakawa Wasafi Festival kama hivi weekend hii hapa tunaenda Sumbawanga, si ndio? Lakini wengine wanaweza wakawa Arusha kwenye tamasha jingine, wengine wakawa Mtwara kwenye tamasha jingine. Kwa hiyo hii ni keki kubwa, ni ugali mkubwa ambao unatutosha sote, kwa sababu Tanzania ina mikoa inaenda 30. Sasa kwa nini ulalamika umekosa show? Mimi naweza nikawa leo naimba Morogoro, huko unaimba Temeke. Mimi naimba Kinondoni, wewe unaimba Arusha. Sio? Sasa kuna watu kama kina Chidi Benz Mataila. Mtu kama Chidi Benz hauwezi kumpa show sasa hivi, sababu unga umemfanya ni taila, anaiba simu za watu, kaiba simu ya demu wake Dully Sykes, kaiba simu Dodoma, kaiba Mataula hoteli. Sasa hatuwezi kutembea na kibaka. Mfano ule Jila, meneja wa Maisha Club ya Dodoma, alimpa lift kumpeleka kwenye stendi ili asafiri kwenda kwenye show Geita, kumbe ana madawa kulevya. Kwa sisi Wasafi Festival hatuwezi kutembea na mtu kwenye begi ana madawa kulevya, tukaonekana wote tunauza madawa kulevya. Kwa hiyo Chidi Benz, badilika, achana na madawa kulevya. Wewe ni mkali, una vibe, una kipaji, kila kitu. Achana na madawa kulevya.
Turudi kwenye tamasha la Wasafi Festival. Sasa hivi tumeona mikoa mitatu ikiwa ishapata zile shangwe za Wasafi Festival pale Mtwara, Iringa lakini pia Morogoro. Unadhani ni mkoa gani ambao umedondoka kwenye stage wale mafans wakakuonyesha kweli ile love na ukaona kabisa kwamba kweli hao watu walimiss kitu miaka 10 iliyopita?
Ni miaka 12 mziki wangu umebaniwa since 2006, 2006, ni miaka 12. Na Yesu alikuwa na mitume 12. So hii ni kazi ya Mungu. Na mimi siku zote matamasha yoyote ukiniweka, hakuna anayehiti, una ngoma mpya kali kwenye stage na kufunika tu. Hata wakati tukiwa Morogoro niliwaambia wasanii wote mpaka wakina Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, nikaambia na wafunikeni leo Morogoro, na ikawa hivyo. Matamasha mengi, mimi mziki wangu unaishi. Ukipiga na Mkamate mabega huyo, watu wanaruka. Cheka kidogo, watu wanaruka. Mpenzi, watu wanaruka. Sasa utanifunikaje? Kwa hiyo mziki wangu ni mzuri na unaendelea kuwepo, na mikoa yote nitafunika. Jumamosi tuko Sumbawanga, tukitoka Sumbawanga Mwanza, Mwanza twenda Zanzibar, Zanzibar na mikote mpaka Nairobi, Mombasa. Mimi nafunika kwa sababu ni Konki, Konki, Konki Master.
Kuna tamasha moja hapa katikati lilionekana kuahirishwa Dar es Salaam, lakini sasa hivi kumetangazwa tena nia ya kufanyika kwa lile tamasha ambalo pia uliliongelea kipindi fulani hivi. Labda una kitu gani kingine cha kuongea kuhusu tamasha hili?
Mimi sio serikali, mimi sina mamlaka yote ya kuzuia tamasha la mtu. Kama nilivyosema kwamba tunaweza tukawa tunaimba Mtwara, wewe ukaimba Arusha, tunafanya Moshi, ukaimba Kigoma. Hilo tamasha ni plani zao, lakini ni tamasha la watu wasiokuwa na malinda, ushanielewa vizuri, na ni tamasha la watu wanaodhulumu wasanii. Sasa sijui wanachoenda tena wasanii watawalipa, kwa sababu wamewazungusha mikoa yote na wasanii hawajalipwa, na Mungu ni shahidi na wasanii ni shahidi. Ninachowaambia tu kwamba wajifunze kulipa wasanii, wajifunze kuthamini maisha ya watu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tamaa, dhuluma, mateso ukiwafanyia wenzio yakizidi inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa mwisho wa siku inakuletea magonjwa, na magonjwa mwisho wa siku unalala kitandani, inakuletea mauti. So watch your back.
Okay, turudi kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ni moja kati ya tamasha ambayo pia linasimamiwa na Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wako huyu kwenye game ya Bongo Flava, lakini wakiwa ni wasanii wawili ambao kwa sasa hivi wameshikilia game ya Bongo Flava, Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, wote ni wadogo zako. Labda kwa nafasi zao kila mmoja unaweza ukamwongeleaje kwa jinsi ambavyo anafanya kazi ya muziki?
Diamond na Alikiba, they are very very completely different. Mziki wa Diamond ni tofauti na mziki wa Alikiba. Nashangaa watu wanawafananisha, ni watu tofauti. Kwa hiyo sioni competition yote pale. Swala la msingi ni madogo unajua mziki una connection. Mimi kwa mfano kama sasa hivi niko na Wasafi, si ndio? Lakini sasa hivi Wasafi wana connection Nigeria. Anaweza akaenda Diamond Nigeria alafu promoter ananitaka mimi akampa namba huyo aongea na Konki. Huo ndo mziki, lakini vita za kipumbavu hazitaki kwenye mziki. Tunatakiwa tuwe pamoja. Unajua game ya Bongo Flava siku nyingi, na ndio maana Tanzania ni taifa lenye mastaa maskini. Tuna wasanii wengi lakini we are very poor, kwa sababu waliojifanya na utawala mziki. Ukitaka kuwatawala watu, make sure they are poor, wako maskini. Huwezi kumtawala mtu aliye na hela aliyeshiba. Alafu make sure watu wako separated, na ndio maana kuna wasanii watu kama wasanii kama THT. THT mi wale siwezi kuongea nao nikamwambia wewe tufanyeni mgomo tusipige show, hawawezi kwa sababu wako upande ule. Weusi huwezi ukawafuata ukaongea nao issue ya harakati, wako upande ule, utakuta tena upande huu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na unity. Mziki rusonge, we need love plus respect, the answer is unity. Huwezi ukawa na umoja na mtu ambaye mpendi, huwezi kuwa na umoja na mtu ambaye mheshimu. Hata kwenye familia, baba umheshimu mke mpaka watoto, ndio familia itakuwa na unity.